Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, habari nyingine leo mpya ambaye watu wote wakaanza kujiuliza vipi tena. Mnamwona Prime Minister wa Pakistan amekuwa anazunguka sana sasa hivi kwenda kila sehemu. Leo alikuwa yupo kule Saudi, alikuwa amekutana na Mohammed bin Salman kuhusu jinsi watakavyobadilisha kule upande wao wa Gulf, kwa sababu kule Middle East sasa hivi hali sio nzuri, kila sehemu sasa hivi kumekuwa kuna shida, kuna matatizo, lakini wanajitahidi kwa sababu kuna mkutano mwingine sasa hivi utakuja kukaliwa kati ya Iran na Marekani, lakini kabla haijafika mzee anazunguka. Leo alienda kule Saudi, tena amefunga safari nyingine ya kwenda kule Qatar. So anafanya msafara wa kuzunguka kwenda nchi na nchi zote za kule za Waarabu wenzake ili wabadilishe jinsi wanavyoishi na hizi nchi nyinginezo. Kwa sasa hivi mambo yamekuwa ni mazito sana, kwa sababu kila mmoja anajitayarisha kivyake. Marekani na Israeli nao wanajitayarisha kwa mpango wao, na hao Waarabu wengine ambao wale wa kule Asian wote nao wanajipanga kivingine. Kuna upande mwingine hata China inasemekana kwamba anatuma vifaa vya vita upande wa Iran, lakini Rais Donald Trump ameikanusha hiyo, amesema hakuna ukweli kuhusu jambo hilo, kwa sababu hatuwezi kukubali ipewe mzigo vitu kama hivyo Iran, kwa sababu Iran yenyewe sasa hivi ipo kwenye hatari, so hairuhusiwi nchi yoyote ifanye kumsaidia. Lakini China inadaiwa kwamba ndio nchi ya kwanza sasa hivi imesimama ya kumsaidia Iran. Lakini China baada ya kuulizwa, China walikataa, walidai kwamba hawakufanya kitu kama hicho na hawana mpango wa kufanya vitu kama hivyo. Unafikiri hao ni maneno tu wanaojisemea au ni maneno ya ukweli? Hatujui, lakini kwa sasa hivi ripoti iliyotoka ndio hiyo. Mohammed bin Salman kipindi alikuwa anaongea na Prime Minister wa Pakistan, walikuwa anapanga jinsi watakavyobadilisha hiyo Gulf, kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa ni mazito kwa kila upande. Unaona mafuta yameshambuliwa hivyo kwa pande zote, wakati kwenye hii vita ilikuwa inaendelea ya Iran, Marekani na Israeli ilileta hasara sana upande wa Middle East. Sasa lazima wajipange tena, wafikirie watafanya nini kama wao watu wa Middle East, wapange mpango wao utakaokuwa sahihi kwao na utakayowasaidia kwenye maisha yao, kwa sababu kuanzia sasa hivi hakuna mategemeo sasa upande wa Marekani wala Israeli. Sasa hivi kila nchi ambayo inaona hii ni nchi yangu ya karibu na ni ndugu yangu, tunaweza tukasaidiana, ndio sasa hivi safari imekuwa ndio hiyo, wakutane kila sehemu, waanze kupanga jinsi watakavyojitahidi kubadilisha maisha yao. Sasa safari yake ya kwenda kule Saudi imeleta mabadiliko makubwa sana, na inasemekana kwamba katika maongezo waliofanya kati ya Mohammed bin Salman na Prime Minister wa Pakistan ni kuhusu jinsi watakavyofanya tena biashara kati ya wao hizo nchi mbili, kwa sababu hata sasa hivi upande wa security ya Saudi kule Kaaba kule kote sasa hivi jeshi linalolinda ni la Pakistani. Walikuwa na mkataba mrefu sana kwa miaka mingi kati ya Pakistani na Saudi, lakini sasa hivi tena wanazidi kuboresha na wanazidi kukaza kwa kila upande ili wazidi kujua kila kitu kimekuwa kipo sahihi kinavyotakikana. Sasa unafikiri kama kila nchi ambayo ipo karibu yako mkishindwa kushikana, unafikiri kuna mategemeo gani? Ni sasa na sasa hivi kule kwetu nyumbani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, lazima ile East Africa nao wawe na umoja wa nguvu kufanya mambo ya trading, waanze kusafirisha vitu kati ya wao na wao, wakataze huo ushuru ambao wanachukuliana nchi kati nchi hii na hii. Wakisipofanya hivyo, biashara ya kule upande wa Afrika itakuwa ni nzito sana, lakini wakiamua kufanya hivyo, wakiboresha vizuri, lazima kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika nchi za Afrika. Na la nchi nyingi sasa hivi zishaamua kwamba kuanza kufanya biashara kwa ujumla. Kitu kingine ambacho kimejiri ni upande wa kule Somaliland. Somaliland leo walikuwa na mkutano na jeshi la Israeli, kwa sababu unaelewa kwamba Israeli ndo nchi ya kwanza iliyosema kwamba inatambua Somaliland kama nchi iliyosimama kivyake, wakati hii Somalia yenyewe kubwa imesema kwamba haijui maneno kama hayo na hakuna kitu kama hicho. Somaliland ni sana kama mkoa au ni kama wilaya au ni kama vipi, mimi mwenyewe sijui, lakini wanadai kwamba Somaliland bado ni Somalia. Lakini Israeli ameitambua rasmi ya kudai kwamba anatambua Somaliland kama nchi, wakati sasa hivi mpaka wamefikishana kati ya Somaliland na Somalia kubadilishana maembassy. Embassy wa Somalia Mohamed, anaitwa Mohamed nani sijui, lakini yupo kule upande wa Israeli, na Israeli sasa hivi wana embassy yao kule Somaliland. Na leo kabisa rasmi jeshi la Marekani limetia timu kabisa ndani ya Somaliland kujenga kambi zao na kuanza kufanya ulinzi rasmi katika sehemu zote za Somaliland. Sasa unafikiri katika huu msafara wa Somaliland na hizi nchi nyingine, iwe ni Marekani au Israeli, ina manufaa gani? Kila mtu katika wachambuzi wa siasa wanadai kwamba kuna mafanikio mengi kwa upande wa Somaliland atakayefaidika, na kuna faida nyingi sana kwa mfano upande wa Israeli au Marekani watakaofaidika, kwa sababu sasa hivi kuna vita kati ya Somali na wanaitwa nani hawa Israeli na Iran na Marekani. Sasa upande mwingine tena kuna hao wengine ambao Yemen au Houthis upande wa kule. Sasa itakuwa ni rahisi sana. Katika wachambuzi wengi wanasema kwamba kama kweli Somaliland ikiwapa nafasi Waisraeli na Marekani kujenga kambi zao na kuanza kukaa pale, itakuwa ni rahisi kwao kuanza kuwashambulia kule Yemen wale Houthis, kwa sababu watakutana pale kwenye Red Sea, mashambulizi yatafanyika pale upande wa Red Sea. Sasa kuna wengine wanatoa hadhari zake za kusema kwamba zitaleta vita kubwa sana upande wa Somalia na Somaliland kwa jumla, kwa sababu hizo nchi na nchi jirani zote zitaanza kupatwa na shida mara moja ikianza hiyo vita kati ya Houthis na Israeli upande wa kule wa Afrika. So itakuwa ni chance nao Marekani na Israeli watakaitumia kwa kuwashambulia hawa Houthis. Sasa kuna watu wanasema kwamba kuna faida gani? Kuna wengine anasema kwamba ni kwa sababu kwamba kunasemekana kuna visima vya mafuta vinataka vianze kuchimbwa tayari. Marekani kashaona kama hapa kweli kuna utajiri, lazima nisogee karibu. Kuna wengine wanasema kwamba hapana, sio upande wa huko, ni upande kwa sababu wanatafuta njia za kusogea karibu ili waanze kupigana vita na wale Houthis ili wawakabili. Ndio maana Somaliland imetambulika kama nchi na Israeli, sio tu kwa kutambulika kwa maneno, mpaka imefika kwamba kubadilishana maembassy, embassy wa Israeli kuja Somaliland na embassy wa Somaliland kwenda kule Israeli. Sasa hivi ni kama nchi mbili ziko marafiki wanaofanya biashara kwa jumla. Sasa mambo yakiwa hivyo, watu wengi wanadai kwamba ina uhatari wake, kwa sababu kipindi kama hicho lazima hizi nchi mbili zianze kuonyeshana kwamba kila mmoja anamsaidia mwenzake, na kumsaidia mwenzako lazima usimame na yeye bega kwa bega kwa chochote anachokitaka upande wa kwako, na yeye uwe bega kwa bega upande wa kwake ili umsaidie naye anachokitaka. Sasa lazima Israeli ampe support Somaliland kwa kukabiliana na hii Somalia yenyewe, na Somaliland naye lazima ampe support Israeli kwa vita anazokuwa nazo na huku upande wa Yemen na hawa Houthis. Sasa itakuwa ni vitu viwili vitakavyoleta shida katika bara la Afrika. Hatujui huko mbele ya safari mambo yatakuwa vipi, lakini ni safari ambayo ilianza sasa hivi na inaonekana kwamba ina hatari zake. Sasa kwenye habari nyingine ni minister wa Iran alikuwa anaongelea kuhusu Marekani na Israeli kwa jumla. Anadai kwamba Israeli huwa inatumia nguvu sana kwa kuwakabili wa Irani, kwa kuwapotezea mali zao, kwa kuwateketeza na kuharibu vifaa vao. Lakini Irani yenyewe wanadai kwamba sisi hatuwezi kukubali na hatuwezi kumnyenyekea Mwisraeli au Marekani kumuinamishiwa kichwa chini. Lazima sisi tupambane, tukabiliane naye mpaka tujue kila kitu tumekiwezesha jinsi tunavyokitaka. Na unaelewa kwamba sio mara ya kwanza katika hii vita ya Israeli na Marekani. Ni watu walikuwa wanakosana kwa miaka mingi sana, karibia miaka 47 Iran ilikuwa kwenye hizi shida, lakini vita haikuwa iko wazi kama ilivyokuwa wazi kwa sasa hivi hapo vita ilivyosimama. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi sana upande wa Israeli na Irani kuwa kukabiliana live live bila kila mmoja kumwogopa mwenzake, kwa sababu tayari kama vita ishaanza, kuna kitu gani sasa kila mtu anataka akirudi nayo nyuma. Ndio maana kila mmoja anaonyesha uwezo wake kadiria anavyoweza. Sasa hapo tunapoelekea tunaona kweli tunaelekea kubaya sana, na kama mambo Yanaendelea kwa mfano kama hivi, ndio hayo yataanza kuleta shida. Lakini kingine tena ndio hiyo ya Somaliland na Somalia. Na Somalia yenyewe haiwezi kukubali kuwa Somaliland iwe imesimama kama wanavyosema Israeli kuwa Somaliland ni nchi kabisa. Tutazidi kuona habari nyingine zijazo. Habari nyingine ndio hiyo tena, Prime Minister wa Pakistan kwenda kule Saudi, kwenda msafara wake wa kwanza ambao wa kutembelea hizi nchi za Gulf toka hii vita ya Iran na Israeli na Marekani kwanza, na sasa hivi wapo kwenye mpango wa kuendelea kudumisha amani, ile ceasefire inayopangwa. Watakaa mkutano mwingine tena mara ya pili kuangalia tena kipi kitakachokuwa sahihi katika hizi nchi zote mbili. Lakini kwa kweli bado vita inaendelea kwa nchi zote. Hakuna nchi ambaye imeamua kuinamisha kichwa chini, wala sio Marekani, wala sio Israeli, wala sio Irani. Kila mmoja anadai kwamba mimi nina uwezo na nitapigana kadiri ya uwezo wangu, na huyu mwingine naye anadai na mimi nina uwezo, nitapigana kadiri ya uwezo wangu. Sasa nchi zote zimesimama kwa kuonyeshana uwezo. Kila mmoja anadai kwamba mimi nina ubavu mkubwa kushinda wewe, na yule anadai kwamba na mimi nina ubavu mkubwa kushinda wewe. Sasa tutazidi kuona yatakayojiri huko mbele ya safari, lakini kaeni mkijua kwamba hakuna amani kuanzia sasa hivi, kila kitu kimeharibika. Sasa dunia sasa hivi ndio hiyo, mpaka Marekani anadai kwamba China anajaribu kuwasapoti Iran kwa kuwapelekea silaha na vitu kama hivyo, lakini Iran yenyewe inadai kwamba hakuna chochote ambacho kimetokana upande wa China kimetusapoti. Na China wenyewe baada ya kuhojiwa na kuulizwa wakadai kwamba hatujawahi toa chochote na hatupo tayari kuwasaidia Iran kwa mpango wa kuwapa silaha au vitu kama hivyo. Lakini Marekani inadai kwamba China ndiyo inayosapoti Iran kwa kuwapa silaha na kuwapa kila kitu, lakini Iran yenyewe imekataa. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.